Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania JWT imeiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuta ushuru wa huduma, yaani service levy, ikieleza kuwa ni kero na mzigo kwa wafanyabiashara nchini. Akizungumza jijini Mwanza wakati akitoa pongezi kwa serikali kwa hatua mbalimbali za kutatua changamoto za wafanyabiashara, mwenyekiti wa JWT mkoa wa Mwanza Patrick Masagati amesema ushuru huo umekuwa ukitozwa bila kuzingatia kama mfanyabiashara amepata faida au hasara. Ushuru wa huduma umekuwa janga kubwa sana kwa wafanyabiashara licha ya serikali kupunguza kiwango kutoka asilimia 0.3 hadi asilimia 0.25. Tunaishukuru na kuipongeza kwa hatua hiyo, lakini maombi yetu makubwa ni kuondolewa kabisa kwa tozo hii kwa sababu imewekwa kwa msingi wa kuwaumiza wafanyabiashara, amesema Masagati. Mbali na ombi hilo, JWT pia imeitaka serikali kuongeza vizingiti kwa usajili wa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, kutoka mauzo ya shilingi milioni 200 yaliyopo sasa hadi kufikia angalau bilioni 1, shilingi bilioni 1, ili kuongeza ushindani na tija katika biashara. Amenukuliwa akisema kuweka usajili wa VAT kuanzia bilioni 1 kutasaidia wafanyabiashara wadogo kwa sababu kiwango cha milioni 200 ni kidogo mno. Unaweza kuuza siku moja lakini faida yake ikawa ndogo sana, amesema Masagati. Vile vile Masagati ameiomba tume ya maboresho ya kodi iliyo chini ya Rais kuharakisha mapendekezo yake ili kuleta unafuu wa mazingira rafiki kwa wafanyabiashara. Msikilize kiongozi huyu akizungumza.
Mimi naitwa Patrick Masagati, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza. Hapa tupo kwa ajili ya, kama mnavyojua, sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ni daraja baina ya serikali na wafanyabiashara. Pamoja na hayo mazuri ambayo tumepongeza kwa kweli kutokana na serikali ya awamu ya sita, lakini tunayo machache kama matatu ya kuzungumza kwamba hayo yamefanyika, lakini si kwa kiwango ambacho tulitarajia, lakini kwa sababu yamefanyika hata kwa uchache, lakini ni bora tukapongeza, lakini vile vile tukaongeza maoni ili kusudi kuleta, ili iweze kuleta tija katika biashara. La kwanza ni VAT. VAT, serikali imeitika na imekubaliana na sisi kwamba ukilinganisha na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo zinatuzunguka, sisi Tanzania tulikuwa juu sana. Tuko juu sana. Lakini licha ya kuhitaji kupunguzwa VAT kutoka asilimia 18 mpaka at least asilimia 16 ama 11 ama single digit, itakuwa ni jambo jema sana ambalo litaongeza tija, litaongeza tija katika biashara, lakini pia litaongeza ushindani miongoni mwa nchi ya kwetu na nchi zinazotuzunguka. Hiyo moja. Lakini hiyo B yake ni kuongeza makusanyo, yani kuongeza kuongeza kutoka milioni 200 ya sasa ambayo unapashwa mfanyabiashara unapashwa kusajiliwa kama mtu wa VAT, kusajiliwa kwenye VAT, iongezwe sasa mpaka bilioni 1 angalau. Inaweza kusaidia na kuongeza tija katika biashara, kwa sababu mauzo ya milioni 200 ni mauzo machache sana ambayo kimsingi kuna mtu anaweza kuyafanya siku moja na faida yake inaweza kuwa ni kidogo sana. Na ukisema unamsajili katika VAT ni kuongeza pengine changamoto katika biashara kiasi kwamba mwisho wa siku anaweza asishindane, asiweke wigo mzuri wa ushindani katika biashara. La pili ni service levy. Service levy kama tulivyozungumza hapo mwisho imekuwa ni janga kubwa sana kwa wafanyabiashara. Licha ya kwamba serikali imesikia imepunguza 0.5 kutoka 0.3, imetoa 0.03 amini 5 na sasa ni 0.25. Tunaishukuru sana na tunaipongeza kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaipongeza sana. Lakini dhima na maombi ya jumuiya ya wafanyabiashara kupitia Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ni kuondolewa kwa tozo hii, kwa sababu tozo hii kimsingi tunaona ni kama imewekwa, lakini imewekwa Katika mazingira ya kutaka kuwaumiza wafanyabiashara kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu gharama zote za uendeshaji wa biashara zinalipwa kwa mitizamo mingine tofauti na service levy. Kwa hiyo tunaona service levy imekuja kimtizamo fulani, alafu kibaya zaidi service levy haizingatii kwamba ulipata faida ama ulipata hasara. Kwa hiyo wewe ukiuza chochote utabidi kutozwa ushuru wa 0.25 kwa sasa, jambo ambalo sisi tunaona kama halina tija, na serikali iangalie kwa kuwa imeanza kupunguza na imefikia 0.25, basi mwisho wa siku iondoe kabisa ushuru huu ili kusudi ilete tupate tija kubwa katika biashara na katika ukusanyaji wa mapato hapa nchini. Ya tatu na ya mwisho ni wafanyabiashara kwa ujumla wake kuhitaji matokeo yatakayotokana na tume iliyoundwa ya maboresho ya kodi na Mheshimiwa Rais. Tume hii sasa ina muda toka imeundwa na kimsingi iko kimya, lakini tunajua itakuja, na kiukweli, na kwa sababu inachukua muda, tuna hakika kwamba inafanya utafiti wa kutosha, na itakapokuja itakuja na unafuu na ahueni kubwa kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba tume ituachie matokeo ili tujue ni nini tunaanzia na wapi tunaishia. Na baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana waandishi wa habari.
Huyo ndio mwenyekiti wa JWT mkoa wa Mwanza, ndugu Patrick Masagati, aliyesema kuwa ushuru huo, ushuru wa service levy, umekuwa ukitozwa bila kuzingatia kama mfanyabiashara amepata faida au hasara. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.